Na kusalimu kwa jina la burudani popote pale unaponitazama kupitia GeorDavie TV, first one mwalimu darasa kama ilivyo kawaida. Hii hapa inaitwa Amsha Bongo. Always tumekuwa tukikutana kupitia GeorDavie TV kama vile ambavyo inakuwa mara zote kwenye vyuo mbalimbali, tukiendelea kuulizana maswali na kufahamu pia uelewa wa watu kuhusu mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini pia kwenye kuchemsha kama sio kuamsha bongo zao. Siku ya leo ni wapi ambapo tulipo na nini ambacho tunakwenda kufanya? Ni kile kile, sisi ndo wale masela ambao tunavaa suti kwenye harusi na tunaulizia maharage kama hayajatosha yani. Yes, rangi ni nyeupe ili ionekane, lakini pia tunasema kama ni ya moto unaiweka chini ili ipoe. Hapa nilipo ni wapi na nini ambacho leo tunakuja kukifanya katika hili eneo hapa? Nyuma ya kamera yuko Sule, lakini pia shout out kwa Ian Charles Chuma ambaye pia amehusika mchongo mzima kuhakikisha kwamba siku leo kinaendelea kung'aa kupitia TV yako. E bana, nimekutana na msela hapa. Mambo vipi?
Ah, fresh tu mama.
Unakwenda kama nani?
Dai bwana, mimi wananitambua kama Mehmet Twalha.
Okay. Chuo kinaitwaje kwanza?
Ah, chuo kinaitwa Institute of Accountants of Arusha, ni kifupi ni IAA.
Hiyo ndo maarufu.
Yeah, ndo maarufu na ndo jina la chuo yani.
Ndo jina la chuo.
Yeah, sure.
Okay. Tumejiandaje kwa ajili ya Amsha Bongo siku ya leo?
Dai bwana, by the way, kama unavyoelewa ni vijana wanataka hamasa, unaelewa, na unapokuwa unauliza maswali kama hivyo, maana unaongeza knowledge katika ubongo na kuchangamsha. Yani tunasema in short tuna have fun, unajua? Na katika chuo cha IAA yani watu hawajapoa. Channel, that is the meaning of next level.
Ukisema watu hawajapoa means kwamba patawaka leo kitaeleweka.
Yani patawaka kinoma, yani mwenyewe utaenjoy yani in short.
Okay. Yeah.
Yeah, sure.
Okay, tunaanzia wapi sasa? Kwanza tunaweza tukaanza na haya swali. Kwanza aje actually.
Ah, bwana eh. So mbaya, unajua tunajaribu yani kwenye ubongo nini na kwa uhakika.
Yeah, okay. Kuna zawadi zipo kwa ajili ya watu ambao watapatia maswali. Huu ni mtonyo nimeushikilia. Actually, mimi naomba nitajie nchi tatu ambazo zinaanzia na herufi H. H H.
H H, si ndio?
Yeah, nchi tatu.
Nchi tatu. Ya kwanza ni Hungary, ya pili ni nasema ya pili ni subiri Hungary.
Inakuja kama inakataa hivi.
Yani H yani kwamba Hungary nimepatia, si ndio?
Ah, wewe tuendelee.
Alafu kuna subiri H bwana eh. Mbona mambo ya geography haya?
Inakuja kama India India hivi.
Ah, India hapana, India hapana, India ni hai bwana, si unajua.
Tuskip hapo kama ya moto tunaiacha ipoe au?
Hapo ya subiri kidogo, si unajua ubongo wenyewe ushasahau mambo ya nchi nchi.
Okay.
Okay, of course hapo kuna Hungary kama kawaida.
Angari ndo anakuja sana hapo yani.
Hungary inakuja sana, si unajua, alafu kuna namna fulani kwa nikipata zote inakuwaje bwana?
Kuna mtonyo hapa.
Oh,
Au kama ni ya moto tunasema tunaiacha ipoe kwanza, alafu tunaenda kwa wana alafu tutarudi.
bwana tuiache bwana.
Tuiache ipoe.
Unajua.
Yes, bwana bakia na sisi tunaelekea chimbo lingine. Yeah. By the way, tunaendelea kupiga story na washikaji zetu, au sio? Nimekutana na wana hapa wamechill tu. Yaani ni time fulani ya mapumziko, kwa wameamua kujipumzisha ili wakirudi darasani mambo yaka function. Unakwenda kama nani mwanangu?
Mimi nakwenda kama Mtolela Kudra sana Kikoi.
Mtolela.
Eh.
Hapa?
Eric Michael.
Na hapa?
Dishan Pojensi.
Okay. E bana, labda tuanze na wewe. Kuna zawadi hapa. Huu ni mtonyo actually. Yes, kwa mtu ambaye anapata swali basi kuna zawadi kwa ajili yake. Unaondoka na buku tano hapa, maisha yanaendelea, si ndio? Kichuo chuo tumesogea hapo, au sio? Okay. Ni mkoa gani ambao ni neno gani ambalo tukilikata tunapata mkoa au uhalifu? Yaani neno fulani hivi pap, tukilikata katikati kunatokea mkoa alafu kunatokea uhalifu hapo. Kwa haraka haraka ukichekecha inakuja nini hapo? Yaani tukilikata katikati hivi kuna mkoa alafu kuna uhalifu. Hivi vyote viko kwenye neno moja. Ukichekecha chekecha haiji hiyo.
Si.
Hiyo imegoma. Mwenetu hapo vipi? Yaani neno tukilikata katikati tunapata mkoa pale pap, alafu hapa tunapata uhalifu.
Ah,
Kabisa. Basi tuseme labda kama ni kiungo hivi.
kiungo.
Tukisema sasa kiungo hapo ndo unajiongeza, unakiwekea kwenye nini?
Okay.
Eti mwanetu hapa? Vipi hapa?
Pagumu hapo.
Hapo pagumu?
Eh.
Ah, uongo bana. Kiungo basi kinatumika kwenye maankuli, kwenye msosi. Yaani tukikata katikati pale, hapa tunapata mkoa, alafu hapa tunapata kitu kama uhalifu hivi. Basi poa, haina noma. Mimi nitajia mwanangu nchi tatu tu ambazo zinaanzia na herufi H.
Mtonyo huu hapa.
Nchi tatu ambazo zinaanzia na herufi H.
Yeah.
Kuna
India.
Kuna India.
India.
Alafu ya pili. Nchi gani hapa? Zote yani dunia nzima.
Nchi tatu tu. Dunia nzima, lakini mimi nataka tatu tu zinazoanzia na H. Umesema tunaanza na India, alafu inakuja Ulaya. Au Ulaya inakataa?
Ulaya hamna.
Ulaya hamna.
Ulaya na U.
Ina U. Okay. Mwanangu umepata zipi?
Kuna India.
India, eh? Okay.
Haurigia. Alafu kuna Hungary.
India? Haurigia?
Hungary.
Okay. Na wewe umesema?
Augsburg, hivi Augsburg ni?
Augsburg ni kaka kavala simu hivi.
Augsburg. Hiyo nahisi ni timu ya mpira.
Anasema timu ya mpira eti.
Timu ya mpira iko Bundesliga.
Inaweza.
So nchi?
Hii sio nchi, ni timu ya mpira.
Kwa mwanangu, Umesema?
Ndio.
Nchi tatu zinazoanzia na herufi H?
India, Haurigia na Hungary. Sijajua kama nimepatia hapo.
Hivi ile inaitwa India, sio India.
India. I India.
Ni I, eh?
Inaanza na I.
Sasa tumetaka H.
Okay.
Umeona hapo tena. Ndio maana hapo kidogo yani. Wewe umepata mbili.
Ndio.
Hapa
Mimi bado haijaje.
Kabisa zinagoma mwanangu. Mwanangu.
Naona zinagoma.
Basi tumalizie hizi, mimi nakupa methali tatu tumalizie. Sawa. Bandu bandu.
Kumaliza gogo.
Kumaliza gogo, eh? Kelele za tembo hazimnyimi
chura kunywa maji. Yaani kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji, hiyo umegeuza.
Nilikuwa nimegeuza. Okay, mali ya bahili.
Mali ya bahili?
Malizia hiyo tuondoke. Mtonyo wako.
Mali ya bahili. Ailiwe.
Ailiwe. Mali ya bahili?
Hailiwi bure.
Hailiwi bure. Hapo imenichanganya mwanangu wewe. Bandu bandu.
Maliza gogo la asali.
Umaliza gogo la asali. Bandu bandu ndio maliza gogo la asali. Na kelele za tembo hazimnyimi?
Kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Na mali ya bahili?
Hailiwi kizembe.
Hailiwi kizembe. Wanangu tano hizi hapa. Mmejitahidi wanangu lakini da. Haina noma. Labda sio bahati au sio? Labda siku nyingine au sio? Alafu nipune langu.
Unasema kwanza hilo swali.
Ili kugugu.
Washakubali. Kama kawaida, actually tunaendelea kupiga story na watu wenye tumewakuta hapa. By the way, nimekutana na wadada wamependeza sana. Na ukiwaangalia tu actually unajua wameshiba yani. Wako vizuri. Yeah, au sio? Si ndio? Unaitwa nani?
Lucy.
Ukala ukashiba kama ulivyoshiba leo. Alafu ukaenda zako kulala. Ukanywa na maji. Ni kiungo gani cha mwili ukiwa umelala bado kitakuwa kinafanya kazi?
Tumbo. Tumbo.
Tumbo linakuwa linafanya kazi?
Utumbo.
Utumbo.
Utakuwa unameng'enywa chakula.
Okay, hapa.
Utumbo huo huo.
Utumbo. Tofauti na utumbo?
Digestion.
Tofauti na utumbo?
Yaani itakuwa ni digestion ina take place.
Sawa, tumeachana na utumbo sasa. Ni kitu gani kingine kitakuwa kinafanya kazi bado?
Moyo.
Alosema moyo ni yule pale bana, mimi nampa yule pale. Au sio? Tunaendelea au tuondoke? Unaona zinatoka sasa eh? Ni nchi gani ambazo zinafanana majina mawili ya mwanzo? Yaani hii nchi ukibadilisha jina lake unapata nchi nyingine. Kwa haraka haraka ukifikiria inakuja nchi gani? Okay, tuseme hivi, ni nchi gani ukibadilisha herufi mbili za mwisho ni nchi nyingine? Kwa haraka haraka. India je? Kama inakuja hivi. Zambia zi asele za alafu hii zi. Umesema Zambia na Zimbabwe.
Haziendi? Aha.
Niger na Nigeria.
Niger Na Nigeria.
Na Nigeria. Hey. Niger, Nigeria.
Ina apply? Imekataa. Niger, Nigeria. Yaani tukibadilisha herufi zake hizi mbili.
India na Indonesia.
Nani alianza?
Vanessa.
Assume kwamba ulikuwa unaruka na parachute kwenye ndege, si ndio? Ukaanguka kwenye mbuga ya wanyama. Katikati pale ukakuta kuna simba wengi sana. Lakini ni msimu wa kiangazi. Utafanya nini ili uweze kutoka salama pale?
Ngumu kumeza hii.
Eh? Mbona kwa mbali? Ah, nasikia tu miguno. Yaani kama kuna pilau linapikwa mahali hivi yani. Hapo ni pagumu?
Pagumu.
Jamani, kweli? Inakuja inakataa. Yaani umeanguka na parachute kutoka kwenye ndege, ukaanguka kwenye mbuga ya wanyama, kuna simba wengi sana. Lakini ni msimu wa kiangazi. Utafanya nini pale uweze kutoka salama?
Na wamekuzunguka.
Eh. Basi sawa, tumemaliza, si ndio? Si
Tumeshindwa.
Tumeshindwa eh? Salimia mama basi. Mwambie chochote tu.
Na nakupenda sana mama yangu.
Au sio?
Eh.
Na wewe tunamsalimia nani?
Mama.
Aha, mwambie.
I love you mom.
Wacha. Hapa.
Familia yangu.
Ile ule kamera.
Nawapenda sana.
Ehe, tumalize hapa.
Familia yangu.
Ehe, wale kule kwenye kamera.
Nawapenda.
Hapa.
Familia yangu.
Ehe.
Nawapenda sana.
Okay. Basi mimi niwashukuru, au sio? Niulize swali la kuondoka tu. Ukitoka mwaka 2100 unakuja mwaka gani?
2101.
Asante. Tano hizi hapa. Hili lilikuwa halina bonus, si ndio?
Mbona hujanipa hela?
Yeah, fresh. Lilikuwa halina bonus hilo. Mwanangu, natamani uniambie hii simu yako aina gani kwanza?
Ah, sio simu yangu hii.
Sio ya kwako. Ya kwako ni ipi?
Yeah.
Hebu ichomoe kwanza tuione.
Yeah.
Okay. Hebu ingia kwenye uwanja wa message kwanza. Kama unaandika message yani.
Naandika.
Aha. Umeona pale kama unaandika, hapa kama unaandika pale.
Okay.
Kama unamwandikia mtu pale.
Okay.
Usiandike. Wewe paangalia, angalia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huu hapa. Umeona vizuri?
Huu hapa.
Huu umeona?
Mhm.
Kabisa vizuri.
Nimeiona.
Sasa tuweke hivi. Hivi tunapata neno gani la Kiswahili kwenye mstari wa tatu? Neno gani la Kiswahili linatoka? Tumeangalia au turudie tena?
Turudie.
Hebu rudie. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Umecheki fresh? Aya, geuka.
Che,
Geuza sasa. Tugeuze sasa. Ehe, tumepata neno gani la Kiswahili hapa?
Ah, hapana, sisi sielewi.
Tunakuwa vipi mwanangu, tumeangalia?
Wewe umeuliza kwenda hivi, si ndio?
Ule wa kwanza, wa pili, ule wa tatu pale. Kuna mkutano mwanangu.
Du.
Tumekuwa hapa. Basi haina noma mwanangu, mimi nitajie nchi tatu ambazo zinaanzia na herufi H. Tuondoke zetu.
H.
Yeah. Nchi tatu tu. Siende hata nyingi, dunia kubwa sana. Tuende nchi tatu tu herufi H. India.
India inaanza na E.
India inaanza na E, okay. Ndio inakuja. Kama nafikiria ni Afrika.
Oh shit, no idea.
Hiyo pia imekataa eh?
Yeah.
Au sio? Basi mpe salamu mtu yote anakuangalia, yani mwanao ambaye unamkubali sana wewe mtaje tu pale. Kamera ile pale. Mwanao tu ambaye unamkubali sana. Hata kama yuko hapa, mwambie wewe noma.
Mtu ambaye anamkubali sana.
Yeah. Au pia hiyo imekataa?
Yaani kwa upande gani?
Yote tu.
Upande wa kisiasa.
Mpe mshikaji yote ambaye hata yuko nyumbani, yuko hapo unamkubali sana kuangalia pale, mpe hai.
Okay. Nampa Gilbert. Mshikaji wangu sana.
Imeisha hiyo sio? Hizi hapa.
Nyama.
Uhakika.
Hela kwa hiyo umeondoka.
Nikae na wewe nini?
Muulize na huyu.
Oya, tuendelee hapo unakosogea hivi tu na mshikaji hapa.
Ah, yani shida sio mimi.
Mwanangu, mimi nitajie tu nchi tatu ambazo zinaanzia na herufi H.
Kuna Hungary, kuna na kufikirisha kidogo kwamba kama nifikirie fikiria kidogo.
Inafikirisha eh? Gari.
Nimetaja Hungary eh.
Ah, ehe. Inakuja kuja India.
India sio H.
Ah. Okay, nikajua kama ina apply hiyo mwanangu.
Ah,
Eti mwanangu tumepata hivi mwanangu. Kuna mtonyo hapa. Au na tunaanzia na Hungary.
Ah, ukiacha hiyo Hungary.
Aha.
Sema kuna ngoja nichemshe bongo kidogo, muulize.
Tumuulize huyo hapa. Ah, mwanangu mshikaji asema hivi tukuulize wewe.
Da, mwenyewe bado anachekechea eda.
Ah, unachekesha eda. Bado.
Bado.
Imezingua.
Bado anachekesha.
Au sio?
Eh, halmashauri yangu akili inakataa.
Okay, basi turudi. Ukiwa unaendelea kuchekesha mwanangu, ngoja muulize swali huyu mshikaji. Tunashumu kwamba umeanguka na parachute kwenye mbuga ya wanyama, au sio? Alafu kuna simba pale wapo kikao ile. Yaani wamekaa simba pale kibao. Alafu ni msimu wa kiangazi. Msimu wa Hivi utafanyaje pale ili utoke salama?
kiangazi. Unajifunika na parachuti.
Ah, unajifunikia yule kishuka eh? Unajifunikia.
Parachuti swaga ni kubwa.
Eh.
Unajifunika nayo.
Kwa hiyo ukijifunika uko salama.
Utakuwa salama, utaona kama mzigo fulani hivi, kama hata fikiria kama ni chakula labda tuseme. Maybe itakusaidia.
Hapa mwanangu tunafanyaje?
Kwa hapo sasa ndio utatumia mbinu ya kujifunika hivyo hivyo.
Ah, wewe tujifunike.
Eh.
Kwa hiyo utajifunika kwa muda gani? Utaondoka au?
Utavumilia kidogo. Maybe wanaweza wakaondoka au wanaweza wakabaki hapo hapo.
Yeah. Eh.
Sema wanaweza wakaiona hiyo nguo wakaiogopa wao.
Ah, wanaweza kaona ile kaona simba mkubwa huyo, simba wa Yuda anarudi.
Wakakiogopa hicho kitu cha ajabu, hawajawahi kukiona.
Eh.
Eh, kwa waweza wakakiogopa.
Wakachora. Mwanangu umepataje?
Da, mwanangu kitu cha kwanza kabisa hapo.
Yeah.
Kwanza nitajifanya nimekufa.
Ah, wewe
Alafu kitu cha pili hapo nitaingia kwenye nini ile. Nitajichanganya changanya na michanga ili waone nini. Sinajua simba na rangi zao na kama kiangazi nini kidongo kinakuwa chekundu. Kwa hiyo nitajichanganya changanya na maudongo yale ili nionekane mwekundu. Niwe kama wao.
Pale tutakuwa tuko salama.
Yaani pale niko salama. Kwa sababu ukijifanya umekufa na ukijifanya fanya mambo hayo, mbona unyama hapo?
Yeah.
Hawezi akakufesi.
Hatari hiyo. Ni nchi gani ambazo herufi zake mbili zile za mwisho ukizibadilisha unapata nchi nyingine? Nchi gani ambayo herufi zake mbili ukizibadilisha tu nchi nyingine unapata?
Yaani niangalia tu zile herufi mbili zile za mwisho. Mbili tu. Hapo hujaelewa.
Kama sijaelewa.
Tunapata tukichekecha hapa.
Sasa kwa huyu ndo ameelewa kwanza, hebu anza naye.
Ah, round umerudisha huko. Mwenendo unachekecha?
Subiria kwanza.
Nchi.
Wewe endelea naye.
Tuendelee naye.
Nchi.
Yeah.
Argentina.
Argentina, eh? Tukibadilisha Argentina ile na tukibadilisha
Yaani uibadilishe ije nchi nyingine. Germany.
Ah, ulikuwa hujanielewa. Okay, basi ngoja nieleweshe.
Bado hujaniuliza.
Ah, wewe ehe. Geuka hivi sasa, geuka hivi ehe.
Tanzania hapo.
Tanzania tukibadilisha Tanzania nia. Hapo ni N and A eh. Tukibadilisha tunapata nchi gani?
Ah, wewe nataka nitoe Zanzibar.
Ah, kutoka Zanzibar. Imekataa. Hiyo imegoma kabisa. Basi tumalizie mwanangu zile nchi tatu tu zenye H tuondoke.
Mimi wangu zilibaki mbili, si ndio?
Eh, zilibaki mbili. Ulianza na?
Yaani nilikwambia. Au na umesahau?
Au ushaisahau?
Ah, nilikwambia Hungary. Kwa kama umesahau useme.
Ah, twende tu. Sasa tunasema kwa faida ya mtazamaji. Ajue ulianza vipi? Kuna mwingine ndo akaingia sasa hivi kwenye kipindi.
Ah, okay.
Eh.
Nchi mbili ambazo zina herufi H mwanzoni. Asi zinakataa.
Mwanangu utakuwa umepata.
Nchi mbili au
Ha, mwenetu anaenda mbali huyu. Mwenetu anaingia Google. Huyu tutambadilishia swali huyu.
Hungary, Hispania.
Aha. Aha.
Hiyo Hispania umetamka Kiswahili hiyo. Kiingereza inaitwa?
Spain.
Umeona eh?
Ndio, wewe umetaka Kiingereza, umetaka
Haya, sawa twende basi malizie hiyo moja.
Hungary, Hispania na
Uholanzi. Mwanangu njoo tumalizane na wewe. Tusimame hapa, alafu turudi kwa mshikaji hapa. Mshikaji ngoja amalizie. Huyo wanasema ni ndege huyo. Sawa eh? Ukitoa jina lake, herufi zake mbili za mwisho unapata tunda.
Ndege.
Ukitoa herufi mbili za mwanzo unapata samaki. Umenielewa?
Amdia tena.
Huyo ndege huyo ukitoa herufi mbili za mwisho, mbili za mwisho unapata tunda. Ukitoa mbili za mwanzo unapata samaki. Wewe umempata? Eh?
Kunguru.
Mwanangu chukua tano hiyo. Ipe tano. Tumemaliza wanangu au sio? Si uhakika. Sasa mambo kashamaliza au sio? Bakia hapa. Washikaji zangu wamejimaliza kama hivyo nakubali. Kwanza mwanangu, mimi naomba nisaidie tu niambie tu nchi tano ambazo zinaanzia na herufi H. Basi. Basi tatu. Tumepunguza.
Tatu.
Herufi H.
Hapo.
Ah, uongo mwanangu. Oya, TJ Omori kutoka Nigeria mpaka Bongo mwanangu.
Ya kwanza hapo naanza na Hungary.
Ndio.
Ya pili
Waambie wana wachekeshe, msaada unaruhusiwa.
Okay, sawa. Hapo hivi Holland nayo ipo kweli?
Hispania hapo.
Sasa hapo ndio tujue kwamba kwa Kiingereza au kwa Kiswahili.
Hizo kwa Kiingereza. Vile vile kwa Kiingereza.
Hata kwa Kiswahili kama inaruhusiwa.
Kwa Kiswahili tuwaache Waswahili. Huyu ni TJ Omori.
Hawaii. Hawa mwijuu.
Ipo hiyo Hawaii, sipo kule nani?
Ipo. Kule karibia na Thailand.
Okay.
Alafu ya tatu kwani ngapi?
Ah, sisi tumetaka tatu tu.
Tatu.
Tatu.
Chuma. Nichekie hapo Hawaii ni nchi.
Haijajitenga.
So, ni kisiwa eh? Asante.
Kwani akijitegemei?
Sasa tuko kwenye nchi.
Okay, sawa.
Kama ni yenyewe si imejitenga.
Ah, yes, China.
Mwanangu umeanza na nani? Na Hungary. Mpaka sasa tumepata mmoja tu, Hungary. Ah, wewe kikao kikubwa hichi. Kuna maprofesa hapa mwanangu. Hivi ni kitu gani mwanangu ambacho ukiwa unahitaji kikusaidie, yaani ukiwa unahitaji kikusaidie inabidi ukitupe. Ukiwa ukihitaji inabidi ukichukue.
Nimrudie hapo kwanza.
Yaani hicho kitu ukiwa unahitaji msaada wake inabidi ukitupe. Ukiwa uhitaji msaada wake inabidi ukichukue.
Hicho kitu hicho.
Ah. Oya chekecha chunda.
Oya.
Vipi?
Kama kawa.
Kitu gani mzee baba?
Ah, ni hapo kitu ambacho
ukiwa unahitaji msaada wake inabidi ukitupe. Ukiwa uhitaji msaada wake inabidi ukichukue.
Ah, mimi naweza nikasema kiberiti tu hapo.
Ah, kiberiti.
Yeah.
No, masala. Mwanangu tumepata nini hapo?
Hapo hivyo ngoja bado tuendelee kuchekecha.
Tunachekecha eh?
Tunachekecha.
Turudi kwa TJ Omori. Nakubali mzee wa mapicha.
Mabling unaelewa tena mambo yetu.
Nakubali. Hapo tunapata nini mzee baba? Tunahitaji tukitumie. Tunatupa. Inabidi tu tutupe yani. Lakini kama tumemaliza msaada inabidi tu tukichukue. Hapo nini hapo? Wanangu kikao kikubwa hiki.
Kwani hata jiwe si namna fulani vipi? Jiwe lenyewe ukitaka kutumia kama silaha unalitupa, alafu kwa ulitumia unalibeba.
Ah, unalibeba la nini sasa na una shida nalo?
Unalibeba, si ulitumii.
Mwanangu umefikiria mbali sana. Ila nitegemea nitakuta mna majiwe hapa kwa sababu myatumii.
Majiwe yapo.
Au sio?
Mawe ni mengi mfukoni.
Nini ambacho ni cha kwako lakini kinatumiwa sana na watu wengi? Basi tuulize hilo basi.
Basi hapo tufanye kiurahisi.
Na watu wengi.
Itakuwa jina lako eh? Mwanangu chukua hii hapa.
Ah, sio maisha
Sio kweli au sio?
Hapo nyama.
Anatajirika hapa.
Maswali yaongezeke.
Nini ambacho cha kwako ili ukipate wewe inabidi mwingine akichukue ndio ukipate wewe?
Cha kwako.
Ili mwingine afanyaje?
Ili ukipate wewe inabidi mwingine akichukue ndio ukipate wewe.
Ili mwingine akichukue.
Inabidi achukue ndio ili wewe ukipate.
Sababu kipengele hapo.
Basi wanangu tumalizie zile nchi basi. Tuwe tu zile nchi. TJ Omori.
Au ongeza jingine.
Tuongeze jingine? Basi tunashumu mwanangu. Ngoja tuanze na huyo aliyosema tuongeze. Tunashumu mwanangu upo katika mbuga, au sio?
Sahihi.
Yes, umeanguka pale na parachuti. Kwa bahati mbaya kutokea juu. Chini unakuta simba kama wote. Alafu ni msimu wa kiangazi. Msimu wa nini?
Wa kiangazi.
Inabidi sasa pale wewe upone. Unafanyaje pale?
Naacha kuwashumu sasa.
Mwanangu chukua.
Huyu Masi anajua. Hapo wa mtu wa Masi huyu.
Inatosha.
Imetosha. Au sio? Oya wanangu wamekubali nyeupe sana, au sio? Najua patachangamka hapa, au sio? Uhakika hizi hapa. Hizi hapa. Hizi hapa. Hizi hapa. Au sio? Oji. Tunasema kama ni ya moto unaweka chini poe, rangi ni nyeupe ilionekana. First born mwalimu wa darasa. Tumekutana na washikaji noma sana, lakini pia wamejibu maswali noma kwa sababu walikuwa na vichwa noma sana. Lakini tulikuwa na mwenetu ambaye tulianza naye. Mwanangu sogea kwanza. Sogea ya. Huyu mwenetu bwana tulianza naye na ametutembeza sana hapa kujua mazingira nini na vitu kama hivyo na kuzungumza pia na wanafunzi. Ila yeye pia alikuwa na swali lake. Hivi tunalikumbuka ile swali?
Bwana, ya, naikumbuka.
Ilikuwa inasemaje vile?
Niambia nitaje nchi ambazo zinaanzia na herufi H.
Ehe.
Kama sikosei, si ndio?
Ngoja nishike kwanza nisogeze ule mtonyo, ehe.
Ah, Kibunda wao.
Kibunda, Kibunda muhimu.
Nchi ya kwanza hapo ni Hungary.
Ehe.
Ya pili something ni Haiti.
Ehe.
Haiti. Alafu ya mwisho ni Honduras.
Mwanangu ya.
Uhakika sana.
Umechekesha mwanangu hakika. Yes, lakini vipi mwitikio wa wanafunzi kwenye mambo ya Chemsha Bongo, umewaona vipi uwezo wao?
As kama nilivyokuambia before, yani kwamba watu wanachangamka na nini, kwa sababu na hapa pia ni hali ya hewa, unajua, Ndio maana wanafunzi wengi na nini, na huu muda ni wa vipindi of course, unajua, umeona? Kwa maana yake watu imekuwa kidogo ni changamoto. Umeona, ndio maana unakuta watu mishemishe zimekuwa nyingi, kupambana pambana, assignment nini, test zishaanza, ma presentation manini, vitu kama hivyo. Hopefully kwamba yani watu wameenjoy na kuna kitu ambacho wamegain. Na kama unavyoona watu walikuwa wanahitaji zaidi kuulizwa maswali na kesho tena wanataka tena, manake bado mwitikio ni mkubwa. Na chuo kikubwa manake kinabeba watu wengi kweli kweli. Kwa manake watu bado wapo wengi. Kwa hiyo mtapohitaji tena kukutana na sisi, karibuni, hamna shida kabisa.
Au sio? Mwanangu hizi hapa.
Fresh mwanangu, haina
Uhakika. Yes, ulikuwa ukitazama GeorDavie TV Amsha Bongo. First one mwalimu wa darasa nyuma ya kamera yuko Sule, lakini pia shout out kwa Ian Charles, lakini pia chuo ambacho kimetupokea kinaitwa IAA.
IAA.
Yes, shout out pia kwa IAA. Endelea kubakia hapa GeorDavie TV kwa vipindi bomba zaidi.